Bwana Yesu asifiwe. Habari ya uzima, mtu wa Mungu, na kwa sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yako, lakini nakusalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Pastor Justin. Awali ya yote namtumikia Mungu sasa ni miaka karibu 21. Katika utumishi wangu nimekuwa nikifuatia mambo mengi. Kukulewa kwangu kukua kwa kawaida, kwa sababu ni mtu ambaye sikumjua Mungu kabisa. Nilipenda sana mambo ya dunia, nikawa nafanya vitu vya dunia, lakini Mungu aliniokoa akabadilisha maisha yangu kutoka kule nilikotoka na mambo mengi nilikuwa nikiyafanya. Na wokovu wa miaka hiyo ya nyuma nikijaribu kulinganisha na sasa, nimeona kuna tofauti kubwa sana. Nimekuwa nikimwomba Mungu juu ya kanisa la Mungu la kweli ni lipi? Maana watu wengi wana mashaka, hata Wapentekoste wenyewe ambao wako ndani ya wokovu wana mashaka, lakini pia hata imani nyingine ambazo si za makanisa ya wokovu nazo zina mashaka na watu wanaosema wameokoka. Nikiangalia kanisa la kwanza au kanisa la Kristo anaolitafuta lenyewe, mfano mzuri uko kwenye kanisa la kwanza ambalo katika Matendo ya Mitume. Niliposoma katika Matendo ya Mitume, lile kanisa lilikuwa linafanya kazi kubwa sana. Maelfu kwa maelfu watu walikuwa wanaokolewa na wanakuja kwa Kristo na wanabatizwa. Na ishara kubwa zilikuwa zinafanyika ambazo si za kawaida. Vipofu, viwete, watu kufa wanafufuliwa. Ni kanisa ambalo lilikuwa na watu wamejaa imani, kina Stefano na wengine wote ambao walikuwa wamejaa Roho. Sasa nikilisoma lile kanisa, nikiangalia wale watu ambao walikuwa wanafanya kazi kwa viwango vya juu sana, halafu Mungu alikuwa anaonekana kwao kuliko nyakati hizi. Na ninatafakari kanisa lile la nyakati za Matendo ya Mitume liko wapi? Na Mungu amesema utukufu wa mwisho wa nyumba yangu utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Huu utukufu na kujaje? Utaanzia wapi? Na nani kina nani wataanzisha ule utukufu? Lakini katika kufuatilia katika mambo mengi sana, nimekuta kuna kitu kimeachwa mno kinachoitwa utakatifu. Ukisoma Biblia inatuambia kwamba iweni watakatifu kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Utakatifu ni kujisacrifice, si jambo jepesi. Roho Mtakatifu ndiye kiongozi wa kanisa, anayeliongoza kanisa. Roho Mtakatifu ni very smart. Ni kama sawasawa na mtu aliyevaa nguo nyeupe, hawezi kukaa sehemu yoyote tu ile mradi anakaa. Lakini ataangalia, je, napokwenda kukaa ni pasafi? Roho Mtakatifu alikuwa anatembea. Tena ukisoma katika Matendo sura ya kwanza anasema Roho wa Bwana akasema kwamba itakuwa nyakati za mwisho Bwana atamwaga Roho wake kwa wanawake na kwa wanaume. Wazee wataota ndoto, vijana wataona maono, na watumishi wake watatabiri. Lakini pia utabiri nao uona huu, utabiri huu umejaa namna ya kiganga, nao sio kanisa la kwanza ambalo nalisoma na afalisha habari zake. Ndugu zangu, kanisa la kweli lipi? Watu wamechanganyikiwa, watu hawaelewi ni wapi ni wapi, wanakwenda tu. Wengine hawajawahi kuokoka, wanakutana kwenye ingia kwenye mikono ambayo sio salama, ambao hawajui neno la kweli la Mungu. Ni kanisa lipi la kweli ambalo tunatakiwa tulifate kama sisi? Watumishi wa Mungu wengi nimejaribu kuwauliza, wanahangaika nao, wanawaza nini wafanye kwa ajili ya kanisa halisi kuliona likifanya kazi hapa duniani. Miujiza imepotea, ishara imepotea, ipo miujiza ya vitu vya kawaida sana, lakini miujiza kupita kawaida ile ambayo ilifanyika nyakati za kina Paulo hatuioni. Na shida haiko kwa Mungu, shida iko ndani ya kanisa. Watu wa Mungu, ninaomba tusaidiane. Kama umeokoka umeenda mbinguni kweli, hivi watu unaoona wanaosema wameokoka kweli au wana dalili za mbinguni? Watazame maisha yao, linganisha na neno. Kanisa la kwanza lilikuwa na nguvu kwa sababu lilifika mahali kafanya vitu vyote kuwa shirika, likawa mahali pamoja, likaomba kwa pamoja, likamega mkate kwa pamoja, likadumu katika mafundisho. Kanisa sasa hivi halina mafundisho, lina maombezi tu. Haya maombezi ndio yameua hiki kizazi, mpaka umeenda kwenye maombezi ya vitu visivyofaa, mpaka watu wateule, nyinyi wateule, nasema nyinyi wateule, Soma Mathayo 24 inazungumzaje? Wanafunzi wanamuuliza kuja kwa Yesu, anatoa dalili, anaeleza kusema 24:12 ile inazungumza kwamba watatokea manabii wa uongo. Wa kweli wapo, lakini wa uongo wamekuwa wengi, na ishara kubwa zitafanyika, yamkini kuwapoteza hata walio wateule. Wateule mmepotea, mnaanza kugeuza kanisa la Mungu lilikuwa na mafundisho, mnaliita kanisa la maombezi. Yesu hajaacha kanisa la maombezi. Soma katika kitabu kile cha Mathayo sura 28, anasema mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, sio kuwa wa maombezi. Leo mtu anayekaa kwenye kanisa la maombezi anafanya maovu kama anavyotaka, amevaa nguo za aibu, wanaingia kanisani kama wanaenda disco. Ni vitendo vya aibu ambavyo havifai. Tumeharibu kazi ya Mungu. Hata watu ukiambia watu wameokoka hawaamini kama wameokoka. Uko wapi ule msingi? Soma Mungu anavyokataa vitu kadha wa kadha vinavyoua kanisa. Ulimwengu, dunia yote imeingia kanisani. Ni makorokoro ya dunia, watu wanashindana na vitu vya kidunia, mpaka kuvaa kanisani ni mashindano, mpaka kila kitu ni mashindano, mapambo kanisani ni mashindano. Soma Kutoka 33 mstari wa 4, Mungu anawaambia Waisraeli, nitawaua nikiingia dakika moja, toeni mavyombo vyenu vya uzuri. Kanisa liko wapi? Kanisa takatifu liko wapi? Utakatifu sio moyo, utakatifu ni mwili na roho. Hicho ndicho Mungu anachotaka. Iweni watakatifu. Kanisa la kwanza lilianza kuwa kwenye shida. Paulo akaanza kurudisha, Petro akaanza kusema kujipamba kwenu kusio utu wa nje, uwe utu wa ndani, ambao watu wanajipamba kwa Mungu, wana roho ya upole, wana roho ya upendo. Leo wanawake ukiwaona wenye mapambo ni watu wa ajabu sana. Wengine unakuta ni mwanamke na nusu anapigana na mume wake na dharau. Mapambo ya nje yana faida gani kama ndani una upendo, una upole, una unyenyekevu? Watu leo unapelekana mpaka mahakamani, mpaka polisi, mpaka taraka. Kanisa imefika wapi? Napeana mataraka kama yani zaidi ya mataifa. Taraka ni nyingi za watu nyinyi mliojisema mmeokoka kuliko taraka za watu wa mataifa. Tunalipeleka wapi kanisa? Kanisa gani tunataka tuende nalo ambalo tunataka kutupeleka mbinguni? Na wachungaji sijui ni wachungaji, sijui ni wachinjaji. Mtu kaacha mke kwa taraka unamwozesha mwingine. Mungu anasema anakuchukia kuachana. Sasa ni kanisa lipi? Watu wanahangaika wanatafuta kanisa. Naomba mtusaidie kanisa linalotakiwa. Na mimi nimeanza kusema kanisa la Nyakati za Mitume ilikuwa kanisa takatifu safi, na lipo compromise likaanza kurudishwa kwa kukemewa. Leo kikemea eti watu wanaondoka. Unataka kukaa na watu wa nini? Unakaa na watu wachafu wanaoendelea kuliua kanisa. Kaa na watu wasafi ambao wanaweza kulifanya kanisa liendelee kuwa safi. Nuhu alihubiri injili miaka 100, miaka 100. Anahubiri injili, anatengeneza safina na aliondoka na watu 8. Wewe unataka mamilioni. Anasema njia ni pana, njia ni pana inayopoteza watu. Njia ni nyembamba. Kanisa lako limekuwa njia pana, huduma yako imekuwa njia pana inayopoteza watu. Wokovu hamna. Ukiangalia ni majezebeli matupu. Ukiangalia ni majitu ya ajabu, yamevaa katakei, yamenyoa denge, yanafanya viroja. Wachungaji Yesu, wachinjaji, na nyinyi mnafanya viroja, mnatembea na washirika, mnafanya uzinzi mpaka ambao hata mataifa hawajawahi kufanya. Alafu mnasema nyinyi ni watumishi. Kanisa gani mnalipeleka wapi? Rudini msalabani. Hasira ya Mungu itawaka. Na nyinyi mnaofanya biashara kwenye nyumba ya Mungu, nitakwenda pamoja ninyi sambamba. Mungu amesema tuwatoeni watu wake wanakufa. Leo umetoka kumwombea binti mmoja amepewa mafuta jana ili aende akapate kazi, matokeo yake anataka kupata stroke. Halafu mnapeleka hapa, mnafanya vitu kwa makusudi, mnajua mnafanya biashara kwenye nyumba ya Mungu, unajua wewe kwamba unachinja, kwamba unaua. Siku yako ipo. Iacheni kanisa la Mungu. Watumishi wa Mungu, turudi kwenye msingi. Uwe na watu wawili wanakwenda mbinguni, uwe na watu watatu wanaenda mbinguni. Fundisha utakatifu, usafi, safisha nje na ndani, wavue mavazi ya kikahaba, waondoe vitu vya kishetani. Hata kama walikuwa wanakusababisha unaishi maisha mazuri, ishi maisha ya tabu duniani, utakuja uishi maisha mazuri mbinguni. Yesu alipata tabu msalabani, alihangaika, akapigwa, akafa, akafufuka. Alipotoka kwenye kufa akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni. Alitaka kumgusa, akasema msinishike, na paa kwenda kwa Baba. Baada ya kufanya kazi ngumu. Nyinyi mnataka kufanya kazi kwa kurelax, mnataka kufanya kazi kwa kuchuma watu ambao kesho watasababisha mauti yenu.
Kuna wachungaji mtakataliwa kuingia mbinguni. Paulo akasema nsije nikafundisha wengine na mimi nikawa mtu wa kukataliwa. Kanisa geuka, naanza na nyinyi. Uamsho utaanza ndani nyumbani mwa Bwana. Geukeni, acheni injili mnaohubiri sio injili aliyoacha Kristo, mnahubiri mambo yenu yenyewe. Na Mungu atusaidie turudi msalabani, tuanze upya. Asante Yesu, naamini umenisikia na tutaendelea kwa pamoja na hoja ziletwe katika jina la Yesu.